Ngapi hiyo kifo? Hiyo ni madharau. So mimi nawakumbusheni jameni, nawakumbusheni jameni, the first liberation ya nchi yetu ilipiganwa na Mau Mau. The second liberation ilipiganwa na kina Shikuku, wakina James Orengo wakati wa multi-party democracy. The third liberation, mzee wetu Kibaki, hayati Raila Amolo Odinga walipigana wakatupatia katiba, the new constitution ambayo tunafanya. Ningependa kuwakumbusheni the fourth liberators ni nyinyi vijana Gen Z wa taifa letu. Na huyu jamaa anajua kwamba nyinyi ndio mnaenda kuliberate, na we have the digital space. That is why huyu jamaa alingoja wakati Raila Amolo Odinga amekufa, wakati kuna confusion. Asubuhi yeye ameshapokea habari ya kifo ya rafiki yake, lakini yeye anaita kusign bills, cybercrime bills. Ana sign bills za kuhakikisha kwamba atafanya vile yule mtu wa Tanzania amefanya vijana wa Tanzania. We want to warn you, President William Ruto, sisi tutajipanga. Hata uzime mtandao, sisi tutajipanga. Na si mnajua kuna kitu inaitwa VPN. Si mnajua VPN? Wewe zima yako, sisi tunawasha VPN. Tutajipanga. We shall have our own virtual private network. Na sisi hatutangoja ati uzime mtandao ndio uibe kura. Sisi tutangoja kwa polling station. Na tunaingia TikTok live wakati wa kuhesabu kura. Tukipata returning officer yoyote ama presiding officer yoyote ambaye anaongezea Githinji kura, tunamalizana na yeye hapo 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 kwa polling station. Vijana, mko tayari? Mko tayari kulinda nchi yetu? Na hii ndio chama, acha niwaambie, Githinji, kama kuna mtu anaogopa, huyo Githinji anaogopa. Akisikia tu mambo ya huyu Riggy G, anaanza kutetemeka. Huyu ndio anaweza tetemesha William Ruto peke yake. Huyu mwanaume peke yake.